Jeshi la polisi na uhamiaji kuhakikisha wanamkamata na kumzuia hati ya kusafiria ya mkandarasi anayejenga mradi wa kituo cha ukaguzi cha pamoja kilichopo Muhara mkoani Singida. Taarifa ya mwandishi wetu Mindi Joseph inafafanua zaidi.
Dr. Mwigulu Nchemba ametoa agizo hilo leo Ijumaa tarehe 21 Novemba wakati alipokagua mradi huo katika ziara yake ya kikazi mkoani Singida. Amesema mkandarasi huyo aliaminiwa na serikali kwa kupewa ujenzi wa mradi huo wa kimkakati uliosimama kwa zaidi ya miaka 8 tangu mwaka 2016.
Naelekeza kamishna wa uhamiaji, kamata pasipoti yake asitoke nje ya nchi mpaka jambo hili liishe. Hii ni hujuma ya wazi wazi. Hii ni dharau ya wazi wazi anaifanyia nchi yetu. Tumemwajiri, tunamlipa, amepewa fedha, amepewa kazi, anajiamulia kama aendelee na kazi ama asiendelee. Anajiamulia kama aje kwenye mradi ama asije. Huyu ni mhalifu, akamatwe na asitoke nje ya nchi mpaka jambo hili liishe. Tena niwaambie wakandarasi wa kigeni, mnapokuja hapa nchini Tanzania imewaajiri, nyie sio mabosi wetu. Na wale washirika wetu tunaoshirikiana kwenye mradi huu, ndani ya mwezi huu jambo hili liwe limeisha, watuambie wanaendelea ama hawaendelei. Na kama hawataendelea, Mheshimiwa Waziri, wapatie wakandarasi hawa wadogo waliokuwa ambao wamesubirishwa, wanababaishwa, wapatie wamalizie kazi. Tutajenga. Tutajenga. Na huu ndio mwanzo, tuanze kuwaamini wakandarasi wazawa. Na huyu ndio itakuwa somo, akamatwe na AG atafute kama hii hujuma yote hii aliyotuchelewesha miaka yote hii, na alitakiwa alipe fidia nchi yetu hajalipa, kama haangukii kwenye hatia yeyote ya kuhujumu wa Tanzania na kuhujumu maisha ya Watanzania.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amesema kuwa mradi huo ni mradi wa kielelezo na una faida nyingi ambazo zitalisaidia taifa, ikiwemo kuokoa fedha nyingi zinazowekwa kwenye barabara.
Mradi huu kama alivyokwisha kutangulia kusema mbunge, ni mradi wa kielelezo. Una faida nyingi sana, faida ambazo zitalisaidia taifa letu. Kwanza, kuokoa fedha nyingi tunazoziweka katika barabara, kwa sababu tutakapopima uzito wa magari ndipo tutakapotunza barabara zetu. Lakini pia vile vile eneo hili litakuwa ni eneo la kibiashara, kwa sababu watu watapata nafasi ya kuuza biashara hapa, na kwa hivyo vijana na wakina mama watapata nafasi ya kutengeneza fedha za uchumi wao. Sisi Wizara ya Ujenzi ni wajenzi na tuko tayari kujenga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mikwamo yote, ninaamini ya kwamba unayo maelekezo utakayotupa sisi wasaidizi ili tuweze kuhakikisha kwamba mradi unarejea, na tuko tayari kuyatekeleza yale yote tutakayoelekezwa ili kusudi tuweze kulifanya jambo hili likamilike.
Aidha, Dr. Mwigulu Nchemba ameiagiza Wizara ya Ujenzi hakikishe inausimamia mradi huo ili ukamilike na itumie wakandarasi wazawa. Mindi.
Asante Mindi Joseph kwa ufafanuzi wa taarifa hiyo. Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amesema ujenzi wa kiwanda kipya cha uyeyushaji madini aina ya nikel na kopa cha Zangzang kilichopo katika kata ya Zamahelo wilayani Bahi kitaongeza thamani ya madini na kuepusha uvushaji wa madini kutoka nchini. Ibrahim Jamali kutoka mkoani Dodoma na taarifa kamili.
Hayo ameyasema leo wilayani Bahi alipotembelea kiwanda hicho na pia kutoa rai kwa wadau mbalimbali wa serikali kusaidia wawekezaji kuwa na mazingira rafiki na salama ya uwekezaji, kwani kufanya hivyo kutasaidia wawekezaji wengi kuwekeza na kutoa ajira kwa vijana wengi wa Kitanzania.
Leo tupo katika wilaya ya Bahi, eneo la Zamahelo, ambapo panajengwa kiwanda kikubwa cha uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na madini ya shaba na nikel, ambapo katika kiwanda hichi kutafanyika usindikaji na uyeyushaji wa madini ya nikel na madini ya shaba. Kiwanda hichi ni kati ya viwanda vikubwa vilivyopo nchini Tanzania na katika mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Dodoma peke yake una viwanda takribani 9 vya kuongeza thamani madini. Kiwanda hichi chenye thamani ya bilioni 37 kinalenga kuhakikisha kwamba madini yote yanayochimbwa nchini Tanzania hayasafirishwi kama madini ghafi na badala yake yaongezwe thamani ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Wadau wenzangu wa serikali, taasisi mbalimbali, wawekezaji wa ambao wana dhamira njema na nchi yetu ya Tanzania, tuwasaidie sana kuwakwamua katika changamoto walizonazo. Moja ya changamoto kubwa ambayo nimeisikia hapa ni swala la kimazingira, na naamini kabisa lipo ndani ya uwezo wa viongozi wa wilaya ya Bahi na mkoa wa Dodoma kuwasiliana na wahusika ili tuweze kutatua changamoto hii ambayo itaruhusu ndani ya siku 40 zijazo mtambo huu uwashwe na kazi ianze hapa.
Naye mwenyekiti wa shirikisho la wachimbaji wadogo na wakati Tobias Kente amesema serikali imeboresha mazingira mazuri kwa wachimbaji wadogo, jambo ambalo limeongeza uzalishaji wa madini kwa wingi nchini.
Namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kuja kuwatia moyo wawekezaji wetu, ambayo hii swala la uongezaji thamani ilikuwa changamoto kubwa kwa miaka mingi. Wachimbaji walikuwa wanahangaika na soko, tulikuwa tunachimba, tunasafirisha udongo au mawe ambayo hayajachenjuliwa, lakini kwa sasa toka sheria ya mwaka 2017 serikali imekuwa na juhudi kwa kukaribisha wawekezaji na kujenga mazingira mazuri kwa wawekezaji kusudi waweze kutuletea viwanda hapa Tanzania, wakiwepo wawekezaji wa nje lakini na wawekezaji wa ndani.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Bahi Mheshimiwa Joachim Tobias amesema watafanyia kazi maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ndani ya siku 7 ili kuwezesha kuendelea na ufunguzi wa kiwanda hicho ndani ya muda uliopangwa.
Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini alivyozungumza na kutuelekeza nini cha kukifanya ili kuweza kutekeleza na kutimiza ndoto ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuifanya Tanzania kuwa ni kitovu cha uzalishaji, uuzaji na biashara ya madini kwa Tanzania. Mkoa wetu wa Dodoma kama ambavyo tumeshasikia una viwanda 9 mpaka sasa hivi, lakini kikubwa zaidi ni hiki hapa chenye thamani ya zaidi ya bilioni 37. Kutokana na maelekezo aliyoyasema Mheshimiwa Waziri, mimi pamoja na timu yangu ya wilaya ikiongozwa na katibu tawala ambaye yupo pembeni yangu pamoja na mkurugenzi, tunamhakikishia Mheshimiwa Waziri kwamba katika siku 40 ambazo kiwanda kinategemea kuanza uzalishaji, sisi tutakuwa tuna siku zisizopungua 7 kuanzia leo kuhakikisha kwamba mwekezaji anapata kibali kwa ajili ya mazingira na kuanza biashara ya usafirishaji na majaribio kabla ya siku hizo 40.
Wizara ya Madini kwa sasa inachangia 10% katika pato la taifa, huku ongezeko hilo likitokana na juhudi ya serikali kufanya mabadiliko ya sheria ya mwaka 2017 pamoja na kuanzisha masoko ya madini na vituo vya ununuzi wa madini. Mimi ni Ibrahim Jamali, Sky TV, Dodoma.
Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega ameagiza kuwekwa ndani kwa mkandarasi wa kampuni kutoka China ambao ameshindwa kutimiza masharti ya mkataba wa ujenzi wa barabara ingawa serikali imetimiza wajibu wake kwa kulipa sehemu ya malipo. Sofia Daudi na ripoti kamili.
Ulega amesema juhudi za kutaka vigogo wa kampuni hiyo kuja nchini na kutoa maelezo kuhusu kusuasua kwa ujenzi wa barabara waliopewa kujenga mkoani Dodoma zimegonga mwamba hadi sasa, na sasa kuna uwezekano wa kufikisha mahakamani kwa kukiuka masharti ya mkataba. Waziri Ulega ameagiza jeshi la polisi na taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa TAKUKURU kumshikilia na kumhoji mkandarasi huyo ambaye alipaswa kufikisha asilimia 13 ya utekelezaji wa mradi huo, kufikia sasa kushindwa kuendana na kasi ya ujenzi licha ya kulipwa fedha kwa wakati.
Naibu Katibu Mkuu, hawa ni aina ya watu wazembe. Tumeshawalipa pesa kama mlivyonieleza nyinyi wenyewe, 9.6 billion Tanzania shillings, the taxpayers money. Tumekulipeni fedha ya walipa kodi na hamfanyi kazi, mmepumzika, na mna mikataba mingine mitatu ukiacha huu na sisi. Hamfanyi vizuri, hamnishawishi kuendelea hata na hiyo mikataba mingine mitatu na ninyi. Leo ninawakuchukueni kwa kuwa wataalamu wangu wamefanya jitihada nyingi sana za kuhakikisha kwamba mnashtuka juu ya fedha hizi tulizowalipa, lakini hamshtuki. Nataka nipeleke ujumbe kwa wengine wote makandarasi wazembe wa aina yenu ambao wanachukua fedha za serikali na hawafanyi vizuri, wajue ya kwamba hatufurahii, hatupendi na hatuna uvumilivu na jambo hilo. Kwa hivyo wewe leo ni halali yetu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, mkuu wa wilaya, mtamchukua huyu bwana na timu yake, wawekeni ndani. Watu wa TAKUKURU wako hapa, sijui wako watu wa TAKUKURU, wako watu wa TAKUKURU eh? Watu wa TAKUKURU mtafanya nao mahojiano, mtaandika charge ya hawa watu, watakuwa committed, watoe wafanye commitment zao huko katika utaratibu wa kisheria ambao ninyi mnausimamia. Na mimi niandalieni barua ya mawasiliano na waziri wa mambo ya nje. Yeye atafanya kazi ya kuzungumza na balozi wao ili hao higher level meeting au higher level bosses wao ambao wameitwa muda mrefu waje kujadili jambo hili baada ya kuwa tumewalipa fedha, wamedharau. Hiyo tunaita ni dharau. Kwa hivyo kama hiyo ni dharau, na sisi tuwaonesha kwamba namna gani dharau inavyouma. Sina mazungumzo zaidi na hawa watu. Kwa wilaya, watu wako ni hawa hapa.
Waziri Ulega amewataka watendaji wote wa Wizara ya Ujenzi kuhakikisha miradi yote inayojengwa inapewa wakandarasi wenye uwezo na wenye uzoefu wa kumaliza miradi kwa wakati, na amemtaka mkandarasi Chiko anayejenga sehemu ya Ntyuka Mvumi Makulu kilomita 8.6 na Kikombo Chololo Mapinduzi kilomita 16.4 kuongeza kasi ya ujenzi wa madaraja kabla ya kipindi cha mvua zinazotarajiwa kuanza hivi karibuni. Sofia Daudi, Sky TV.
Asante Sofia Daudi kwa ufafanuzi wa taarifa hiyo. Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Bohari ya dawa nchini MSD kuja na mkakati wa uzalishaji dawa badala ya kuagiza bidhaa hizo nje ya nchi. Karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV, mimi ni Zinazire Mswima. Uongozi wa bohari ya dawa nchini MSD umesema kutokana na uzalishaji duni wa bidhaa za afya kwa viwanda vya ndani, hatua inayosababisha kuagiza bidhaa hiyo kutoka nje ya nchi, umeanza mkakati wa kuongeza nguvu na rasilimali kwa viwanda hivyo. Taarifa zaidi ya mwanahabari wetu Amina Ngahewa kutoka mkoani Arusha ina maelezo zaidi.
Msimamo wa uzalishaji wa bidhaa muhimu za afya ikiwa ni pamoja na kuboresha miundombinu ya sekta hiyo unabainishwa katika kikao cha wateja na wadau wa MSD kanda ya Kilimanjaro, huku ikielezwa kuwa hatua ya kuagiza dawa kutoka mataifa ya nje kumekuwa kukiathiri muda na ufanisi wa utoaji wa huduma za afya nchini.
Changamoto kubwa nchini, ndugu mgeni rasmi, ni uwezo hafifu au kutokuwepo kwa viwanda toshelevu vya uzalishaji wa bidhaa za afya. Takriban 80% ya bidhaa zote tunazotumia nchini tumekuwa tukiagiza kutoka nje ya nchi, Na hata viwanda vilivyokuwepo nchini havina ule uwezo wa kuzalisha. Naomba nitamke wazi kwamba MSD tunao mikataba maalum kabisa ambapo tunalenga kuhakikisha kwamba viwanda vya ndani vinakuza uzalishaji.
Akifungua kikao hicho jijini Arusha kwa niaba ya Katibu Tawala Mkoa wa Arusha, Moses Tesha, ameeleza mchango wa nafasi ya wataalamu wadau wa sekta ya afya katika kukuza uchumi na pato la taifa.
Afya ni nguzo kubwa sana ya maendeleo kwa mwananchi mmoja mmoja na hata kwa taifa kwa ujumla. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakumbusha kuwa mna jukumu kubwa la kuvisimamia vituo vya kutolea huduma za afya ili viweze kukusanya mapato ya kutosha yanayotokana na uchangiaji wa huduma za afya ili viweze kununua bidhaa za afya sambamba na kusimamia mnyororo wa ugavi wa bidhaa hizo.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mkutano huo wamekuwa na haya ya kubainisha.
Mimi kwa mfano nasemea kwa kituo changu hususan katika mwaka wa fedha wa 23/24 tulipokea shilingi milioni 500 kwa ajili ya vifaa tiba, kwa sababu vitakuwa tunategemea kwamba vitakuwa vinatufikia maeneo, yaani sisi kwenye vituo vyetu kwa wakati. Kwa hiyo pia hiyo itaturahisishia kutoa huduma katika viwango ambavyo vitakuwa inahitajika.
Tunategemea makubwa sana kwa kweli. Mpaka sasa hivi MSD wamejitahidi sana kutuletea vifaa tiba vya kutosha na hata dawa pia ni za kutosha zaidi kulinganisha na miaka iliyopita.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Mtazamaji, tutoke kule mkoani Arusha twende mkoani Dar es Salaam. Mgogoro wa ardhi uliodumu kwa zaidi ya miaka 10 katika eneo la Mbezi Msakuzi, wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam umechukua sura mpya baada ya mjane anayedai kuwa mmiliki halali kutolewa nje ya nyumba yake na mabaunsa. Mwandishi wetu Nora Damiani na undani wa taarifa kamili.
Akizungumza na vyombo vya habari, mjane huyo Pili Kafuye amesema watu wanaodaiwa kuwa ni mabaunsa walifika nyumbani kwake jana mchana na kuvunja milango kisha kutoa vitu vyote nje, na kutokana na tukio hilo amesema maisha yake yako shakani, huku akiiomba serikali imsaidie.
Ni mmiliki wa hili eneo tangu mwaka 1977 78, enzi ya kilimo cha kufa na kupona wakati wa Mwalimu Nyerere. Sasa juzi mwenyekiti wa serikali ya mtaa ananipigia simu, sijui ndo tarafa, atakuja sijui na OCD hapo kwako, yani wangekuja jana. Mimi jana sijatoka, sikujua wanakuja kwa lengo lipi. Jana sijatoka, nimeshinda hapa sijawaona. Sasa mimi nina matatizo yangu kiafya, ikabidi leo nitoke kwenda hospitali. Niko njiani napigiwa simu kama kwako wanakuja OCD na sijui na maaskari, nasikia maaskari sijui watano sijui wangapi, mimi sikuwashuhudia. Wamekuja wakavunja mlango wakavitoa vitu vyote kama mnavyoona hivi. Sasa mimi naiomba serikali nisaidie, kwanza wachunguze mwenendo wa hii kesi ilikuwaje. Nilivyoenda kwa kamishna akaweka zuio na barua ninayo ya zuio, pamoja na kuwa ni kamishna, kuwa hapo pasifanyike chochote mpaka wao ardhi waje na kuja kuvunjiwa na kuja kutolewa vitu kama hivyo. Mimi nachosema nitafia hapa nje na vitu vyangu, kama kunyeshewa, kama kufanya nini, mimi kama haki yangu nanyang'anywa, mimi nitafia hapa nje.
Leo hii kwenye mida ya saa 6 mchana napita hapa jirani na mama, nakuta kuna kundi la watu wakiwa wameongozwa na askari OCD toka Gogoni, akiwa na askari takriban kama 8 wakiwa na bunduki, wakiwa wanawasimamia watu ambao walikuja wakavunja mlango wa anapoishi mama kwenye nyumba yake, then wakatoa vitu vyote vilivyokuwa ndani. Baada ya hapo wakaweka kufuli kwenye geti, kwenye mlango na kutuamuru mara moja eneo hili tusionekane, tuondoshe na vitu vyote vya mama. Serikali tunaiomba haki itendeke.
Akizungumza kwa njia ya simu, katibu tawala wilaya ya Ubungo Hassan Mkwawa amekiri kuufahamu mgogoro huo, akisema ulikuwa mahakamani kwa muda mrefu.
Hilo swala lilikuwa mahakamani, wameenda mahakamani huko. Baada ya kwenda mahakamani, huyo ambaye wanadaiana na huyo walikuwa wanadaiana mahakamani na huyo Bibi Pili Kafuye akashinda kesi.
Kushinda kesi wakatafuta madalali, madalali wakapewa kazi kwa ajili ya utekelezaji. Walipokuja kwenye ofisi zetu, sisi tukawaambia wale watekelezaji kwamba jamani, mbona kama bado kuna ambiguity kwenye hii ya eneo, ukubwa wa eneo kwenye ukubwa wa eneo wa utekelezaji wa ile ambao wa mahakama imeamua. Wakaenda wao mahakamani, wanajua baada ya kwenda mahakamani wakasema eneo linalotakiwa kutekelezwa ni la ekari 1.5 ikiwepo eneo ambao nyumba hiyo imejengwa. Basi tukawaambia jamani, endelee sasa kufuata taratibu kama mahakama ilivyoamua. Kwa hiyo sisi baada ya hapo tukawaacha wenyewe waendelee na utaratibu.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Wakulima wa zao la kahawa mkoani Songwe wameiomba serikali kuongeza idadi ya wataalamu wa ugani pamoja na kuwapatia vitendea kazi vya kisasa ili kuboresha uzalishaji na kuendana na kasi ya soko la kimataifa. Taarifa ya John Kiango kutoka mkoani Songwe inafafanua.
Ombi hilo limetolewa wakati wa maadhimisho ya siku ya kahawa duniani kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo wakulima wamesema kuwa pamoja na elimu wanayopewa bado wanahitaji wataalamu wenye vifaa vinavyowezesha kutoa mafunzo kwa ufanisi zaidi.
Elimu ya kilimo cha kahawa, maafisa ugani wa kahawa waongezwe, wapewe vitendea kazi vya kuwafikia wakulima kiurahisi zaidi. Moja hiyo. Pili, kahawa hizi inatakiwa na mashine za kuchakata za kisasa ambazo inatoa ute. Baada ya kuichakata unatoa ute, unaweka kwenye maji, unaanika. Kwa hiyo kahawa wote wakiwa na mashine zitakuwa na muonjo wa aina moja.
Kahawa zamani ilikuwa na nguvu. Kwanza wazazi wetu walikuwa wanaboresha sana kahawa, walikuwa wanachuma leo na wanasaga leo. Sasa kipindi hiki kahawa zimekuwa nyingi, mashine za kuchakata kahawa zimekuwa chache. Kwa hiyo kahawa unachuma inalala, bado inapoteza ubora. Kwa hiyo changamoto hii imetufikia mpaka sisi hatupati ubora wa kahawa.
Ili mtu anywe kahawa safi anahitaji maandalizi. Yale maandalizi yanahitaji vifaa, kuna mashine, kuna nini, hivyo vimekuwa vikiwa na bei ya juu. Na hivyo mara zote tunaomba hata wale wanaouza au serikali kujaribu kutoa ruzuku ama kupunguza vile vifaa vya maandalizi ya kahawa ili watu waonywe kahawa vizuri.
Akizungumza hatua zinazochukuliwa na serikali, meneja wa bodi ya kahawa kanda ya Mbeya Ezekiel Mwakyoma amesema bodi imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuboresha uzalishaji na kurejesha hadhi ya zao hilo nchini.
Jambo lingine tunalolifanya kama bodi ya kahawa, tumeona sasa ili kurudisha heshima ya zao la kahawa, tuanze na kutoa miche bora kwa wakulima, ili kwamba hii miche itawasaidia wao kuweza kuongeza uzalishaji.
Upande mwingine, mkuu wa mkoa wa Songwe Jabir Makame amesema kukabiliana na changamoto katika zao la kahawa kunahitaji ushirikiano wa wadau wote, si serikali peke yake. Amehimiza kuongeza juhudi katika kuboresha mbinu za kilimo na usimamizi wa mazao.
Sasa changamoto zote hizi ambazo zimezungumzwa hapa, ikiwemo ile changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, kuzikabili zinahitaji jitihada za pamoja. Sio jukumu la bodi ya kahawa peke yake, sio jukumu la serikali peke yake, ni jukumu la wadau wote tunaohusika katika mnyororo wa thamani wa zao hili la kahawa, kuanzia kwenye hatua ya uzalishaji, kuhakikisha kwamba tunapata miche iliyokuwa bora. Kwa hiyo maana yake lazima tuhakikishe tunaendelea kuzalisha miche iliyokuwa bora. Wakulima kuzingatia kilimo bora cha zao la kahawa, kuzingatia kanuni zile zote zinazoelekezwa na wataalamu, lakini kudhibiti upotevu baada ya mavuno.
Wilaya ya Mbozi ndio mzalishaji mkuu wa zao hili la kahawa, ikifuatia na wilaya ya Ileje kwa kiasi kidogo sana. Kwa hiyo sisi mategemeo yetu makubwa sana ni kuendelea kustawi na kuinuka kwa zao la kahawa, maanake pasipokuwa na kahawa hakuna mapato kwenye halmashauri, kwa sababu sehemu kubwa tunategemea kwenye eneo hilo.
Takwimu za wakulima wa mkoa wa Songwe, wapo wakulima 276,050 ambao ni sawasawa na 75% ya wakazi wote. Hizo ndio kaya ambazo zinajishughulisha na kilimo, na kati ya kaya hizo kaya 70,148 zinajishughulisha Na zao la
Maadhimisho hayo yamewakutanisha wakulima wa nyanda za juu kusini ndani ya mkoa wa Songwe, ambapo wameungana na wakulima wengine duniani kuadhimisha siku ya unywaji wa kahawa duniani yenye kauli mbiu kutoka udongo wa Tanzania hadi kikombe cha kahawa duniani. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Asante John Kiango kwa ufafanuzi wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tutoke mkoani Songwe turejee jijini Dodoma. Mkazi wa mtaa wa Rerini, kata ya Kizota jijini Dodoma, Bi Salma Jumapili Jumanne amekuwa akiishi katika mateso makali tangu alipofanyiwa upasuaji wakati wa kujifungua takriban miaka 35 iliyopita. Mariango Mugeta na undani wa taarifa hii.
Chanzo cha kuishi katika mateso hayo ni kutokana na upasuaji uliomwacha na kidonda kisichopona chini ya kitovu ambacho humletea maumivu makali kila wakati. Salma Jumapili Jumanne mwenye umri wa miaka 75 ambaye ni mzaliwa wa Sekenke, kijiji cha Kukiranki mkoani Singida, anaelezea mkasa huo.
Changamoto ninayopitia kama hivi nilivyozidiwa, nikizidiwa naenda msikiti wa Nunge, wananisaidia, napewa cheti, napeleka pale, kweli wananisaidia hela, naenda kutibiwa. Au naenda kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Ismaili, naenda hapo, na kwa baba mmoja anaitwa Sagafu, wananisaidia. Nilifanyiwa operesheni mwaka 85 kwa kujifungua. Nimefanyiwa operesheni mara tatu. Mara ya kwanza operesheni yangu ilikuwa 81, mara ya pili ikaja 85. Hii mara ya tatu ilikuwa 80 na ngapi huku nimesahau. Ndio inakaga inanisumbua, naumwa, kianza kuniuma ndio nakosa raha, naumwa. Hivyo ninavyoenda kuokota makopo, nikiokota makopo nikirudi hapa penye kitovu panatoaga maji, wakati mwingine unatoka uchafu. Wakaenda kunisafisha wakatoa uchafu hospitali. Nikashindwaga kutembea. Kijana mmoja wa Kihindi anakaa pale karibu ya hospitali. Nikafika pale nikalia hali, akanichukua na akachukulia bajaji ndio ikanileta paka hapa. Ndio nikawa naumwa hivyo hivyo hospitali, napo hela sina, wameniandikia dawa 33. 33 iko karatasi 33. Sasa sijapata hela paka leo. Hiyo nyumba ninavyokaa naokota makopo, machupa, nauza, naweka, nikipata shilingi ngapi naweka, nadunduliza mpaka ikifikia mwisho wa mwezi ninakuwa najibana mwenyewe kula, nampa mwenye nyumba 20,000.
Kwa upande wake, jirani wa karibu wa Bi Salma aliyetambulika kwa jina la Edaya Ramadhani amesema kuwa walimpokea Salma mwanzoni mwa mwaka huu akiwa katika mazingira magumu na wamekuwa wakijitahidi kumsaidia kadri ya uwezo wao.
Kumpokea huyo mbibi alikuwa changamoto yake kuja akanihadisia, mimi nimekuja mjukuu wangu, unasemaje bibi? Mimi pakulala sina, naumwa. Unaumwa nini? Akaniambia mimi nimepresheniwa. Umepresheniwa? Ndio. Akavua nguo akanionyesha. Alivyonionyesha siku ya kwanza kwa kweli niliogopa. Ukawa usaha unatoka unamwagika. Basi nikachukua maji nikampeleka chooni, nikamuogesha, nikambadilisha nguo, nikampikia uji, nikamnywesha. Akaniambia twende hospitali, nikamwambia mimi hospitali sina. Wanao wako wapi? Akaniambia mimi wanangu hapo hawapo, hapo Dar es Salaam, ila na mwanangu wa hiari yupo wapi? Anasema yupo hapa hapa, anaitwa Baba Eliza. Kipindi hicho huyo dada alikuwa nini? Hayupo, naye alienda hospitali akawa anaumwa, alikuwa Dar es Salaam. Umeona? Lakini ndo kama hivyo changamoto tunazopitia. Tunaomba Watanzania watusikilize, atafutiwe sehemu ya kukaa na apate urithi wa baba yake.
Licha ya mateso anayoyapitia kutokana na ugonjwa wake, Bi Salma bado anajitahidi kujishughulisha na kazi ya kuokota makopo ili aweze kujipatia kipato cha kujikimu kimaisha. Hata hivyo, maumivu makali anayopata mwilini humfanya wakati mwingine kushindwa kabisa kutoka nyumbani, ambapo ameiomba serikali pamoja na Watanzania wenye nia njema kumsaidia kupata matibabu na mahitaji mengine ya msingi. Mariango Mugeta, Sky TV, Dodoma.
Asante Mariango Mugeta kwa ufafanuzi wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaungana na Godwin Gaspar katika biashara na uchumi.
Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar. Mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu amewahimiza wakulima kutembelea maonyesho ya msimu wa kilimo ili kujifunza mbinu bora zitakazowawezesha kuongeza ufanisi wa uzalishaji.
Tumetembea, tumekagua na tumeona ni kwa namna gani eneo hili linatoa fursa kubwa kwa wakulima ambao sasa ndo tunaenda kuanza msimu huu wa kilimo, lakini pia kwa wafugaji na sekta zote ambazo ziko katika wilaya yetu ya Mpanda zimeguswa katika maonyesho haya. Lakini pia zipo teknolojia tumeziona kutoka maeneo tofauti tofauti, ikiwemo kutoka mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine, ambazo ni teknolojia nzuri sana ambazo zinaweza zikasaidia wakulima pamoja na wafugaji katika wilaya yetu ya Mpanda.
Kwa upande wake, katibu tawala msaidizi wa uchumi na uzalishaji wa mkoa wa Katavi Nehemia James ametoa wito kwa wakulima kujisajili ili waweze kupata mbolea ya ruzuku itakayopunguza gharama zao. Katika hatua nyingine, amesisitiza umuhimu wa wakulima kupima afya ya udongo na kuchagua mbegu na mbolea sahihi, huku wadau wa kilimo wakitoa ushauri huo kwa lengo la kuongeza tija.
Unapopima afya ya udongo kwa mkulima, inamsaidia kwanza kujua virutubisho vilivyopo katika ardhi yake. Pia inamsaidia kupunguza gharama za uzalishaji, kwa sababu unaweza ukatumia mbolea ambazo sio nzuri, ambazo zinaweza zikafanya mazao yako yasikue kwa kiwango kizuri.
Kama kuna mkulima ambaye bado hajafikia kiwango kile cha kupima udongo akapime, faida zake ni kubwa. Yaani unakuwa unafanya kitu ambacho unakijua kulingana na mbolea tulizonazo ni nyingi. Unaweza ukawekea mbolea ambayo sasa kumbe ule udongo hauna uhitaji wa mbolea ile. Kwa hiyo nawashauri hata wakulima wenzangu ambao hawajapima udongo Wakapime, ni jambo la muhimu na la msingi sana.
Mwaka wa msimu wa kilimo wa mwaka 2025 2026, mkoa wa Katavi unatarajia kulima jumla ya hekta 396,448 ambazo matarajio yake tuzalishe tani 1,400,000 za mazao ya chakula pamoja na biashara. Kwa mkoa wetu tulikuwa na malengo ya kusajili jumla ya wakulima 150,000, lakini hadi sasa hivi tumesajili wakulima 83. Kwa hiyo bado tunahitaji wakulima waendelee kujisajili zaidi ili tupate wakulima wengi. Manufaa ya kujisajili, kwanza unaingia kwenye mifumo ya serikali, kwa tunapata takwimu za wakulima, lakini pia zile huduma ambazo zinatolewa na serikali inakuwa ni rahisi kuzipata kwa mkulima, ikiwa ni pamoja na ruzuku.
Na sasa tutazame viwango vya kubadilisha fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo leo Novemba 21, 2025 dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2411 na senti 3 na kuuzwa kwa shilingi 2435 na senti 4. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3153 na senti 5 na kuuzwa kwa shilingi 3185 na senti 1. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2779 na senti 0 na kuuzwa kwa shilingi 2806 na senti 8. Randi ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 139 na senti 9 na kuuzwa kwa shilingi 141 na senti 3. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 18 na senti 5 na kuuzwa kwa shilingi 18 na senti 7. Na shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 6 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 6. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Asante Godwin Gaspar kwa uchambuzi wa habari za biashara pamoja na uchumi. Na moja kwa moja mtazamaji, tunaungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni wanafunzi 52 watekwa na watu waliojihami kwa silaha Nigeria.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa, naitwa Pius Jayunga. Watu waliojihami kwa silaha wanadaiwa kuwateka nyara wanafunzi 52 katika shule moja ya Kikatoliki katika jimbo la Niger nchini Nigeria. Taarifa kutoka kwa serikali ya jimbo hilo imethibitisha kutokea kwa tukio hilo, lakini ikasema idadi ya wanafunzi waliotekwa bado inachunguzwa. Taarifa hiyo imesema serikali ya jimbo la Niger imesikitishwa na mkasa huo wa wanafunzi wa shule ya St Mary's kutekwa na kuwahakikishia raia kwamba maafisa wa usalama tayari wameanza msako wa kuwatafuta wanafunzi hao. Hivi karibuni Nigeria
Imekuwa ikikabiliwa na visa kadhaa kama hivyo, ikiwamo kisa cha siku ya Jumatatu cha wanafunzi 25 wa kike kutekwa nyara katika jimbo la Kebbi. Mashambulizi hayo yameonyesha doa lililopo katika idara za usalama katika taifa hilo la Afrika Magharibi na kusababisha Rais Bola Ahmed Tinubu kuahirisha safari zake za nje ili kushughulikia tatizo hilo. Kwingineko, tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 5.5 katika kipimo cha Richter limeipiga Bangladesh na sehemu kadhaa za India leo Ijumaa na kusababisha vifo vya watu wanne huku wengine wengi wakijeruhiwa. Kwa mujibu wa shirika la kuchunguza matetemeko ya ardhi la Marekani la USGS, tetemeko hilo lilipiga maeneo hayo na athari zake zilishuhudiwa katika eneo la Gorashali huko Bangladeshi. Tetemeko hilo lililodumu kwa sekunde kadhaa liliumbisha majengo kadhaa na kusababisha hofu miongoni mwa raia waliokimbilia barabarani. Mashirika ya huduma ya zimamoto na mashirika ya dharura ya ulinzi wa raia yaliripoti kuwepo kwa nyufa kadhaa katika majengo mengi mjini Dhaka. Mtoto wa miezi 10 ni miongoni mwa waliouawa wakati kuta ya nyumba yao ilipomwangukia. Na hatimaye Umoja wa Ulaya umesisitiza kuimarisha mpango wa mageuzi wa mamlaka ya Palestina wakati wajumbe 60 wa Ulaya wakikutana Brussels kujadili ujenzi wa uongozi mpya wa ukanda wa Gaza. Tamko lao limejiri baada ya kupitishwa mpango wa amani wa ukanda huo uliosimamiwa na Marekani. Umoja huo wenye nchi wanachama 27 na unaochangia pakubwa kifedha kwa mamlaka ya Palestina unajaribu kuchukua jukumu muhimu baada ya kuwekwa kando katika juhudi za Rais wa Marekani Donald Trump kumaliza vita vya Israeli na Hamas. Kamishina wa Umoja wa Ulaya anayehusika na nchi za kanda ya bahari ya Mediterania, Dubravka Suica, amesema nia yao ni kuimarisha uongozi katika ukanda wa Gaza, kujenga uchumi imara na kuimarisha huduma kwa watu wa eneo hilo pamoja na kuweka mazingira mazuri kwa serikali ijayo. Mamlaka ya Palestina ambayo inasimamia baadhi ya maeneo yanayojitawala kwa kiasi fulani katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israeli inafanya juhudi mpya za kuwa muhusika katika Gaza ya baada ya vita. Mwisho wa habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Asante Pius Jayunga kwa mkusanyiko wa habari za kimataifa. Mtazamaji, ni wasaa wa kuelekea viwanjani kuangazia yaliyojiri katika michezo. Tunaungana naye mwanamichezo wetu Rai Saidi.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV.
Above the limit.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Michezo na burudani inaletwa kwenu na ZIC.
Karibu tena mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari. Sasa ni wakati wa kuelekea viwanjani kwenda kufahamu taarifa za kimichezo. Ungana nami mwanamichezo Lai Saidi. Tukianzia hapa nyumbani ambapo Tanzania imeshuka nafasi 5 katika ubora wa viwango vya FIFA kutoka nafasi ya 107 hadi nafasi ya 112 kulingana na orodha ya viwango vya ubora vilivyotolewa na Shirikisho la Soka Duniani FIFA. Mabadiliko hayo yanatokana na matokeo ya hivi karibuni ya timu ya Taifa Stars katika mechi za kufuzu fainali za Kombe la Dunia kwa mwaka 2026 na michezo ya kirafiki. Kidunia, Hispania imeshikilia nafasi ya kwanza, Argentina wakishika nafasi ya pili, Ufaransa wao wakikamata nafasi ya tatu. Aidha, timu ya taifa ya Uingereza wao wamekamata nafasi ya 4 huku Brazil ikipanda juu mwezi wa tatu mfululizo mpaka nafasi ya 5 na Ureno wao wakishika nafasi ya 6 huku Uholanzi ikishika nafasi ya 7, Ubelgiji ya 8, Ujerumani nafasi ya 9, Croatia wao wamefunga ile nafasi ya 10 bora. Na kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Pedro Goncalves ametuma ujumbe mzito katika kuelekea mchezo muhimu wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga kesho atakuwa dimbani katika dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar wakikipiga dhidi ya FAR Rabat kutokea nchini Morocco. Pedro amesema maandalizi yanaendelea vizuri na wachezaji wako tayari kupambana ili kupata ushindi kwenye mchezo wa nyumbani, akisisitiza kuwa mchezo wa CAF Champions League siku zote unahitaji nidhamu ya juu, umakini mkubwa na kutumia vyema fursa. Wakati huo pia, kwa upande wake, nahodha msaidizi wa kikosi cha Yanga Dickson Job amesema wachezaji wapo vizuri na wanatarajia kuiona timu ikianza vyema katika hatua hii.
Well, for tomorrow is the first match in the group. I think everybody thought that is the death group with four strongest clubs in Africa. Three of them already champion, and we with the desire to one day become champion too.
So FAR Rabat is a strong club with a team who are developed a lot in the last two seasons. I know very well, I follow Coach Alexandre Santos. I know very well him, he's a very good coach. And he worked 1 year developing the team. They have a very balanced team in all sectors. But we also we intend to continue our good shape, our good moment. And we believe tomorrow with our supporters here in Zanzibar, tremendous for me to watch that power they give to us. So yes, I believe in the wonderful scenario tomorrow with all supporters and all commitment from our team, we are able to conquer the first win.
Lakini tumejipanga kufanya vizuri na kuweza kupata pointi 3 ili kuweza kuanza vizuri katika mechi za group stage. Naamini kwamba wananchi wapo kote na vibe lake pia huwaga sehemu yote tunapocheza basi linakuwepo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na tunachoamini wananchi watajitokeza kwa wingi kuja kutupa sapoti na tutapata matokeo mazuri katika mchezo huo. Lakini mimi ningependa kukuomba mzee wangu.
Vinara wa ligi daraja la kwanza Geita Gold kesho atashuka dimbani katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, ambapo Geita Gold watakipiga dhidi ya kikosi cha African Sport. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 10 jioni, huku kocha wa kikosi cha Geita Gold Zuberi Katwila pamoja na mchezaji Mtenje Albano wao wamesema kuwa mchezo wa kesho utakuwa mgumu kutokana na kila timu kuwa na lengo la kupata ushindi.
Special ligi ya championship ni karibia timu zote zinakuwa na malengo. Malengo yatakuwa yanapishana pale utakapokuwa unakosa matokeo. Kwa hiyo kadri tulivyokwenda katika hizi mechi tano, kuna timu bado hazijapoteza malengo yao. Tumekutana huu mchezo wa tano na African Sports, bado wana malengo yao, hatujajua ni yapi, lakini kwa mechi tano bado wana malengo. Kwa hiyo mechi itakuwa na ugumu kutokana kuna timu bado hazijapoteza malengo. Kwa hiyo mchezo wa kesho ni wa umuhimu zaidi. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu kesho tuamke salama.
Kimataifa ni kuhusiana na UEFA imetoa ratiba za mechi za mchujo kutafuta timu ambayo itakwenda katika michuano ya mabara, ambapo Ireland Kaskazini wao watamenyana na Italia katika nusu fainali ya mchujo wa kombe la dunia mwezi Machi nchini Italia. Iwapo Ireland Kaskazini itaibuka na ushindi dhidi ya Italia, basi itacheza na mshindi kati ya Wales na Bosnia pamoja na Herzegovina katika fainali ya mchujo ambapo itakuwa ni Machi 31 kwa mwaka 2026. Mechi zingine za mchujo zitapangwa ni pamoja na Ukraine huwa wamepangiwa na Sweden lakini pia Poland dhidi ya Albania, Slovakia versus Kosovo, Uturuki versus Romania, Denmark dhidi ya North Macedonia, Jamhuri ya Czech wao ni dhidi ya Jamhuri ya Ireland. Baada ya kupangwa kwa draw hiyo, raia wengi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameibuka na kuona taifa lao lina nafasi kubwa ya kufuzu kombe la dunia. Hii ni kutokana na aina ya wapinzani waliopo mbele yao, ambapo Jamaica wako nafasi ya 70 na New Macedonia wapo nafasi ya 149 kwenye viwango vya FIFA, wakati Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wenyewe wakishika nafasi ya 56. Na kocha wa kikosi cha Chelsea Enzo Maresca amethibitisha kuwa kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Cole Palmer hatacheza katika mechi zinazofuata dhidi ya Barcelona pamoja na Arsenal baada ya kupata jeraha kwenye kidole cha mguu akiwa nyumbani. Cole Palmer atakosekana kwenye mechi tatu zijazo kutokana na kuvunjika kidole cha mguu akiwa nyumbani kwake. Palmer pia ambaye amekuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha The Blues sasa atalazimika kukaa nje kwa muda, huku akipatiwa matibabu. Na hii ni pigo kwa kikosi cha Chelsea kutokana na michezo ambayo inawakabili mbele yao. Tamati ya habari za michezo na burudani ni kurejeshe kwake Zinazile Mswima aweze kukamilisha ulimwengu wa habari.
Habari za michezo na burudani.
Michezo na burudani imeletwa kwenu na ZIC.
Huyo alikuwa mwanamichezo Lai Saidi kwa kutudavulia mengi kuhusiana na michezo. Na sasa ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku huu wa leo.
Huu ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, kuwasilishwa nami Godfrey Kazinja. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu maeneo ya magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma, kwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Sehemu nyingine za nchi zikitarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla, huku mifumo ya upepo ikituonyesha kwa siku ya kesho upepo unatarajiwa kuendelea kuwa wa wastani katika maeneo mbalimbali ya nchi, na viashiria vya mvua vyenye nguvu zaidi vinaonekana maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kuelekea sehemu zile za kusini mwa nchi, huku mamlaka ya hali ya Tanzania ikitoa angalizo la matarajio kuwa na vipindi fupi vya uwepo wa mvua kubwa hususan katika mikoa iliyopo maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma pamoja na mkoa wa Katavi. Ni vyema mkazi wa maeneo husika kuwa makini na angalizo hilo. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza pamoja na mkoa wa Shinyanga kwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma, haya maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu yenye mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Mwambao wote wa pwani yetu ya bahari ya Hindi, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Singida pamoja na mkoa wa Dodoma, kwetu kuna hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Mara pamoja na Simiyu, kukitarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na sasa tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku nne zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Jiji la Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Dodoma unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Mkoa wa Mwanza ukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro unatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Kwa upande wa mkoa wa Mbeya unatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika maeneo machache, huku mkoa wa Morogoro ukitarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Hali kadhalika mkoa wa Arusha unatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nikushukuru kwa usikivu wako na nikutakie wakati mwema.
Mtazamaji, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari ya kutwa nzima ya leo, tupate muhtasari wake. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu aagiza mkandarasi kukamatwa na kuzuia hati yake. Wanafunzi 52 kutekwa na watu waliojihami kwa silaha Nigeria. Na katika michezo, Tanzania yashuka viwango vya FIFA. Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari ya kutwa nzima ya leo kutoka hapa Sky TV. Kwa taarifa nyingine ungana nasi muda na wakati kama huu kesho. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari, jina langu ni Zinazire Mswima na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Sky TV.